Na leo tunaanza na aya nambari 12 ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atayna Luqmana alhikmata anishkur lillahi waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndio tunatoka na aya hizi leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza moja kwa moja kusema walaqad ataina, ama kwa hakika tulimpa Luqman al-hikma, tulimpa hikma. Wametofautiana ulama kuhusiana na Luqman Allah aliposema amempatia hikma. Kwanza kabisa Luqmani huyu ni Mwafrika mwenzetu. Kwa huku Tanzania tunasema ametokea upande wa kaskazini, ima Habasha ama Sudani. Hawa ni wanatarehe ambao walizungumza huyu Luqman alikuwa baina ya Isa kuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wako wanatarehe waliosema Luqman alikuwepo kipindi cha Nabiullahi Daud alayhi salam. Kwa hiyo anasema huyu alikuwa mtu mweusi lakini akitokea Masri, hao wanaopita hivyo. Lakini wote waliosema wazama hiyo wa hivi wote wamekubaliana alikuwa ni mtu mweusi. Tukisema mweusi kwa maana mweusi hasa. Na maumbile yake imetajwa, miongoni mwa maumbile yake maarufu alikuwa na midomo mikubwa kama vile unavyomuona Aziz Ki, kwa mfano yani. Sio yeye, sio Luqmani. Nimesema kwa mfano yani. Alikuwa na midomo lips. Inaitwa lips kwa kizungu. Kiswahili ndio hii midomo tu. Tunatafuta lugha ambayo au mifano ambayo tutaielewa elewa. Sio kwamba labda tuna upenzi na timu fulani, hapana. Alikuwa mweusi. Lakini kubwa na mashuhuri ambayo imeshinda sana ni hii kwamba alikuwa ni Mnubi. Wanubi ni watu kutoka Sudani, Hata Kenya ukienda utawakuta, ukiingia Tanzania huku Kilimanjaro utawakuta Wanubi. Na Uganda, Uganda pia Sudani imetembea hivi kweli. Uganda hivi kuingia Bukoba unaweza ukawakuta. Na wengine wanasema alikuwa Mhabasha. Na huyu ndio aliingia katika idadi ya watu watukufu, watu wenye heshima kubwa, wenye hadhi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakitajwa watu watatu, sawa? Alikuwepo huyu Luqman al-Hakim, Mwafrika, au nawataja ni Waafrika? Alafu kuna mtu wa kuitwa An-Najash, yule mfalme wa Habasha, na kuna mtu wa kuitwa Bilal bin Rabah. Au katika wale ambao waliwataja watu wenye heshima na hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao huyu Luqmani hawakumweka kwa sababu alikuwa kabla. Kwa hiyo walianza na Najashi, Bilali, alafu kuna Mihja. Lakini Luqmani alikuwa ni Mwafrika, na wako waliosema alikuwa ni nabii. Mwenyezi Mungu alisema walaqad ataina alhikma, tulimpa hikma. Huyu alikuwa ni nabii. Tuelewana eh? Nabii mweusi. Sawa eh? Lakini kauli ambayo imeshinda na ambayo aliisimamia vizuri Imam Maliki na wengine wakamfuata, hakuwa nabii kwa sababu hakuwa na watu wa kuwaongoza, bali Mungu kamsifia tu, alimpa hikma na hikma yenyewe ikaelezwa. Kwa hiyo hikma ni katika moja ya vitu ambavyo wanapewa manabii na mitume. Kwa hiyo alipata sehemu tu ya zile ataa ya zile vipewa wanavyopewa manabii na mitume, lakini yeye hakufikia kuwa nabii wala mtume. Na hii ndio kauli ambayo imeshinda tunayokwenda nayo. Hata mimi naipenda hii. Kama unavyoona watu wametofautiana kuhusiana na Al-Khidri. Siku moja tutamueleza naye. Khidri kuna watu wanaosema ni nabii, wengine wanasema si nabii. Wengine wanasema mwanadamu, wengine wanasema si mwanadamu. Hiyo siku yake tukifika tutamueleza. Wengine washazoea kumuita Hizri. Sawa eh? Huyu Luqmani alikuwa ni mtaalamu wa mbao, anaitwa nani? Seremala eh? Waarabu wanaita najari, wazungu wanasema carpenter, na wengine wanasema hapana, alikuwa ni fundi ujenzi. Ila kauli yenye nguvu zaidi inabaki sehemu mbili, hii kauli nitakayoisema sasa na ile ya useremala. Alikuwa ni fundi cherehani, anashona. Fundi cherehani sio kutengeneza, yani anashona nguo. Huyu alikuwa khayatan, mtengenezaji wa nguo. Hii ndo kauli namba moja. Namba mbili inasema alikuwa najari, seremala. Na wale wanaoeleza kwamba Luqmani alikuwa zama za Nabiillahi Daudi alikuwa ni mtumwa, na kisha baadaye kwa hikma ambazo alipewa na Mwenyezi Mungu zilimpelekea yeye kuwa kadhi, akawa ni hakimu wa kutoa hukumu. Na hawa wanaosema alikuwa katika zama hizo kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema pia alikuwa ni mtumwa vile vile akichunga, lakini kwa hikma zake alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ikampelekea akawa bwana, kama mtukufu, anaheshimika mara zote watu kumzunguka kupata hikma zake, na wengi wakizinukuu na kuziandika, japo hakuna kitabu maalum kilichozinakili, kilichozikusanya zile nasaha zake. Hakuna kitabu maalum mpaka leo kwamba hichi kitabu kimekusanya nasiha za Luqmani au hikam za Luqmani. Hapana, ile utazikuta sehemu mbalimbali zimeelezwa. Na Mwenyezi Mungu anasema huyu Luqmani tumemweleza kwa ufupi Tumempa hikma. Hikma ni nini? Hikma maana yake al-iswaba, ni kule kupatia.
ni kule kufanya vizuri, fil qawli wal amali, katika maneno na vitendo. Ila iliyo mashuhuri hikma ni kule kupatia katika maneno. Tuelewana vizuri eh? Ila uhakika ni kupatia matendo na maneno eh? Tutasikia hata mtu unafanya bana, usiwe kama mtu ambaye hana hikima bana, fanya kidogo kama una hikima, tumia hikima hapo katika kutenda na katika kuongea. Na tafsiri nyingine wanasema hikma ni kule kuyatizama mambo katika uhakika wake. Naona kidogo kuna watu tunaweza tukawaacha. Yaani yale jambo likija hivi huwa linakuwa na wazi, kama tulivyowahi kueleza hapo nyuma eh? Kuna suratan wa sarira, kuna dhahir na uhalisia, yani kwa nje liko hivi, kwa ndani likoje? Sasa hikma ni kule kuangalia kile kiini. Ehe, hiyo ndio inaitwa nini? Hikma. Kwa hiyo hizo tafsiri mbili zichukue, kwamba hikma ni kule kuangalia mambo kwa undani, lakini tafsiri mashuhuri na ambayo inatumika sana, hikma ni kule kupatia, kufanya vizuri maneno na matendo. Na Mwenyezi Mungu anasema waman utiya alhikma, yoyote ambaye kapewa hekima, faqad utiya khairan kathira, huyu kapewa kheri nyingi sana. Kwa sababu matatizo mengi yanakuja kwa kukosea hekima tu. Mengi, matatizo mengi ya wanadamu ni kukosa hekima. Ukishakosa hekima basi tena, maana wewe tena ndo sabahalala vululu vululu, hueleweki. Badala ya kumsifu mtu utamtukana. Si yako hayo siku hizi jamani, umefanya jambo zuri, baada ya kusifu anakutukana, yani wewe, anakuweka tusi. Sasa jamani, sasa wangu da, hii si hatari. Umeona? Na mtu wasiwasi hana. Alipigana mtu sokoni hilo. Yeye katoka bara kakuja mjini huku, mambo yao watu hawana hikima. Mtu akiongea na wewe katusi. Akatukana sasa tasikubali. Ngumi kuliko watu, huyu mshamba. Sio mshamba bana. Nataka na watu wa mjini nao wawe na hekima. Mtu anapita wasiwasi hana. Tena anakuta mmekaa na somo mmefunga. Vicha wangu vipi? Machizi mnasemaje? Au si? Sasa hii sio hekima. Sasa tunaitana vipi machizi bana? Hiyo chizi wangu yani, huyo chizi wangu kinoma. Kule ni kukosa hekima. Na matendo pia yanaenda hivyo hivyo. Mchizi wake kamchukulia mchizi wake, au mchizi wake kamsinichi kichaa wake, au sio? Ndio maana watu wanakuwa masinichi. Kwa sababu kupatia inaendana maneno na sasa kama unakosea kwenye maneno hata vitendo pia ndio hapo mambo yanapatikana, sio balaa tu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate hekima. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika tulimpatia huyu Luqmani, na hili jina lina mambo mengi sana Luqman, lakini tulichukua hivi hivi ili tuendane na muda vizuri na aya zetu tuchukue nyingi. Tulimpa huyu Luqmani alhikma, tulimpa hikma. Hikima gani? Hikima ni vipi tulivyompa? Anishkur lillah. Kwanza hikma nambari 1, ili ujijue sasa Una hikma au huna hikma? Kwanza kabisa hikma ambayo Luqman alipewa na ndio mwanzo wa hikma, anishkur, ya kwamba amshukuru, ashukuru. Unajua kushukuru eh? Kushukuru napo pia ni msamiati huu. Sawa eh? Nitakwambia kwa nini ni msamiati. Anishkur lillah, kwamba huyu Luqmani afanye shukurani kwa ajili ya nani? Allah subhanahu, kwa ajili ya Mungu tu. Awe na shukurani kwa Mungu, awe na shukurani kwa asiyekuwa Mungu, kwa ajili ya Mungu. Tuelewana eh? Niliposema shukurani ni msamiati, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, sio? Mkishukuru nitafanyaje? Nitawazidishia. Aya hii ilisomwa sehemu, jamaa kaisikia Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Yule bwana ndo kama mimi, mtu akwambia bwana kushukuru haraka haraka, mimi najua kusema nini? Alhamdulillah. Jana tumshukuruni Mwenyezi Mungu, utasikia watu wote wasemaje? Alhamdulillah, au sio? Sasa jamaa kaja kaingia msikitini, kaswali, wamemaliza, wanatoka nje, viatu hamna bwana. Jamaa ambaye mshukuru Mungu, kamkosa kofi shehe. Kamkosa? Shehe, nimekosea nini? Mbona hivyo unataka kunipiga bwana? Ambie wewe mpuzi sana. Jana tu hujasikia darasa ile. Sasa nimshukuru Mungu nini hapo? Wakati viatu vangu vimeibiwa. Sasa sio mshukuru Mwenyezi Mungu. Hii yote mitihani. Ambie hakuna. Ukisema sema hizo alhamdulillah ndo unazidisha matatizo. Umeona kazi eh? Kwa maana nikisema alhamdulillah Mungu atanizidishia kufanyaje? Kuibiwa, nitazidi kuibiwa. Huyu alikuwa hajajua shukurani ni nini. Shukurani si kusema alhamdulillah. Ingekuwa hivyo mambo yangekuwa mazuri. Alhamdulillah tunazisema sana, alafu mipango bado, si ndio eh? Kushukuru hakuko hivyo. Kushukuru ni kule kutekeleza yale ambayo ameyaamrisha pamoja na yale ambayo amependezeshea kuyafanya, haja kulazimisha. Yaani ukatekeleza yale ya lazima, alafu ukafanya yale ya ziada yanaitwa sunna. Wewe sasa ndio unafanya shukurani. Wewe ndio unafanya. Ndio hii Mtume sallallahu alaihi wasallam mkewe anamtizama, kidume kimesimama kinaswali mpaka miguu inavimba, ndevu zinatota machozi. Ambia Rasulullah, vipi? Huna dhambi wewe? Wewe mtume wa Mungu, dini umeleta wewe, Qurani umepewa wewe, sheria unapanga wewe, utakalo Mungu anafaa. Sasa vipi? Wenzako wanalala wanakoroma tu, wewe vipi mpaka miguu inavimba? Akaambia kweli usemayo yote ni sawa. Je, nisiwe mja mwenye shukurani? Umeona shukurani eh? Hiyo ndio ukitaka kuwa wewe mja wa shukurani, mshukuru Mungu akakufikisha Ramadhani, basi swali tarawehe. Tarawehe haipatikani nje ya Ramadhani. Niko pembeni na wale wanaosema tarawehe hamna eh? Sawa, mimi niko pembeni nao. Wako watu wanaitwa Waislamu na wanasema tarawehe hakuna. Wako ni katika mabaki mabaki ya yale mashia mashia.
Katika mashia ndio wao wengine wanaona tarawih hamna, wengine wanasema tarawih mwisho rakaa 8. Zile ni tabia za kishia. Hao mashia mnaowachukia, lakini vitendo vyao mnavifuata. Wanasema tarawih hamna kwa sababu hapo kuna qiyamu laili tu ambayo mwisho ni rakaa 11, 8 alafu 3. Wako watu tena na misikiti kabisa hamna kuswali tarawih, wao ni qiyamu laili. Wanashindwa kuelewa kuna qiyamu laili na kuna qiyamu Ramadhani. Na wengine wanasema rakaa 8 20 kaleta Umar. Umar nani? Sawa, hawamtaki, wanasahau Umar ni nani, Mtume kazungumzaje kuhusiana na Umari. Wanaungana na wale wanaomchukia Umar, basi rakaa 8. Ila wewe saa nyingine kwa ajili ya uvivu umeswali 8, sijui 4, 6, lakini hauna itikadi hiyo. Unajua itikadi tarawih ni 20, haumo. Wewe tu unaingia katika uvivu, shukurani yako ndogo. Shukurani yako hii ni inaitwa qiyamu Ramadhan, ni kisimamo cha mwezi wa Ramadhani tu. Idadi ya chini ni rakaa 2, idadi ya wastani ni rakaa 20. Alafu ukitoka huko ndio unaenda kukutana na idadi sasa. Watu wa Madina pale walikuwa wanaswali rakaa 4 alafu wanapumzika rakaa 20. Ila wakipumzika, wanasema wenzetu Maka wakipumzika katika rakaa 4 wanafanya tawafu. Sisi tukipumzika tunapiga 4. Yaani kupumzika kwao wanapiga. Kwa hiyo katika rakaa 20 kila 4 4 kuna vituo vingapi? 5. Si ndio? Ndio tunaona rakaa 4 watu wanamtaja Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rakaa 4 zifuatazo wanamtaja Saidina Abubakar. Rakaa 4 zifuatazo wanamtaja Saidina Umar, alafu Uthman, alafu Ali. Si vitano? Wakimaliza hapo wanasimama witiri. Kwa hiyo wao kila kwenye zile vituo vile wanaswali rakaa ngapi? 4. Kwa hiyo ngapi hizo? 40 hizo. Ndio unakutana na idadi huko zinaondoka. Kuna watu mule wanaswali 2, kuna watu sisi tunaweza tukapumzika hata juisi au maji yakapita. Ni vile tu misikiti yetu haina hela. Lakini wewe ukija hapa njoo tuna chupa zako za Al-Qasus. Watu subhanallah, unapitisha vikombe vya Al-Qasus, watu wanapiga, wakimaliza hapo sallallahu ala Muhammad, watu wanainuka. Uone kama utakataliwa. Tembea misikiti mingine ipo. Hapa Dar es Salaam mimi nimeona msikiti mmoja niliwahi kuswali, Masjidi Fatima kule Temeke, Kicha Ng'ombe, yani nini kama keko, mimi naita keko. Wale jamaa mkipiga raka 4 wanapitisha maji, juisi, mnakunywa wale. Alafu mnainuka mnapiga tena. Niliwahi kuswali. Sio kwamba ndio utoke uende kule, hiyo alfu yako nunua hapa maji na juisi. Kwenda hadi kule na kurudi. Au sio? Kwa hiyo haina tatizo. Kwa hiyo shukurani ni kufanya hayo mambo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ukinishukuru nitawazidishia. Ziada yenyewe ndio ile Mtume sallallahu alayhi wasallam akaizungumza katika hadithi al-Qudusi. Mungu anasema hivi, ma zala al-abdu, ajawa mja, yataqarrabu ilayya binna wafili. Umeona? Anajipendekeza, anajisogeza kwangu kwa kufanya ibada za sunna. Mtu hawi mwenye kujipendekeza kwa Mungu kwa kuswali swali sunna isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema nampenda. Sio Mungu akikupenda umekosokoswa na gari, wewe Mungu anakupenda kachinje kuku. Mungu anaeleza akikupenda inakuwaje. Nikishampenda basi mimi nakuwa ndo mikono yake, ndio macho yake, ndio hivyo.
Anachotaka mimi nataka. Ndio lile anasema inna lillahi ibadan idha aradu, Mungu ana watu wakitaka tu na Mungu ana watu wake bana hao. Kama yeye ilivyokuwa kwake wamekuwa machawa kwa Mungu, wamejipendekeza kwa Mungu, naye Mungu kawafungulia. Hawana dua ya kukaa Yasini 7, Yasini 40 za nini bana wewe? Nimeshamuona mtu zama hizi hizi kanitoa bana nipeleke bana safari tunaenda kwa shehe. Wewe unajua na nani? Ndio. Wewe twende mimi nikafanywe dua. Safari sasa. Tumefika tumelala hoteli, kesho yake tumeenda kwa shehe. Wewe Mchaga umekuja eh? Bana shehe, baada ya salamu salamu, huyu bwana huyu ana shida yake. Nini? Mimi hivi na hivi na hivi shehe, nimekuja uniombe dua maana mambo yashakuwa mimi nitapotea mimi. Basi yameisha, yameisha inshallah. Basi bana yameisha mashallah. Yashaisha. Kabisa. Sasa shehe, ruksa tembea, mtembeze wewe. Ushai kufika hapa? Kamtembeze, kamtembeze. Sasa dua tayari ishaisha. Yaani kahadisia matatizo yake alipomaliza anambia tutoka pale jamaa, da, sasa mbona shehe imeisha? Ngambia utaharibu dua. Utaharibu? Wewe umezoea katafute kwanza ubani si? Oh, zile waachia kina Urassa. Tasbihi huku na kule. Hapa tunakesha siku tatu. Mtu kahadisiwa akamaliza hapo akamwambia imeisha hiyo. Hiyo ishaisha. Ishaisha. Na kweli bana, ndio imeisha hivyo. Wapo watu wao. Wapo. Mpaka kesho. Usizani wameisha. Akifa yule anatokea mwingine. Wewe tu shida yako kumjua. Hawezi wa. Na wewe pia ukifanya hizo ibada za sunna utafikia huko. Hajaenda kufanya application maalum maombi. Ni hiyo hadithi tu. Ukijisogeza kwa Mwenyezi Mungu ibada za sunna na nini, anafikia kukupenda. Akishakupenda ukitaka tu. Kisa maarufu wanahadisia wahadhiri wengi cha Nabiullahi Musa na watu wake wale. Walitaka mtoto, akamwambia hamna mtoto hapo. Nimeenda kwa Mungu akasema nyinyi hamzai. Umekaa mara kapita jamaa choka mbaya we hai anapita pale, jamani hali tete, basi njoo njoo. Wakamkirimu, wakamhudumia vizuri. Bwana kesho yake ataka kuondoka, jamani naendelea na safari yangu, nashukuru sana mmenikirimu sana. Sasa vipi? Sisi dua tu. Uwe mjanja, sio shehe akikwambia bana dua au pesa unakimbilia pesa utafeli. Ila angalia na shehe mwenyewe. Akiwa kama Urassa hapa wewe mdai hela. Anaweza kama mbahili. Lakini kuna shehe mwingine akwambia dua au pesa, chagua dua. Nitakupeni kisa hicho siku moja. Yule bwana akawafanyia dua. Mwenyezi Mungu awapeni lile hitaji la moyo wenu. Na wale kilikuwa kinawasumbua nini? Mtoto. Mara baada ya muda mimba tayari, mtoto kazaliwa. Nabii Musa anapita menjonjo. We nabii wa Mungu bwana, mbona tufanyie hivi bwana? Si huyu mtoto katoka? Ambia hata sikubali. Kaenda, Mungu we vipi? Wao jamaa alikuwa hawana mpango wa mtoto, imekuwaje? Ambia bana kweli, lakini kuna mtu wangu pale kapita. Akasema niwape shida ya moyo wao, na wale shida yao ilikuwa mtoto. Nikaamua niwape. Huyo mtu gani Mungu? Mbona Mungu kuniambia niwaombe dua? Ambia Musa, watu wangu wewe unataka kuwajua tu. Ambia yeye nataka. Ambia nenda, kama unamtaka kumjua mtu wangu, nenda kanitafutie nyama ya steki uniletee. Nyama ya steki tu nikileta Mungu unanieleza? Ambia yeye ukileta nyama utafakari, ngoja. So unajua ile ukiwa na shauku na jambo kama umechelewa iftari yule spidi yake. Mara akutana na mtu wala Nabii Musa, samani na mambo yangu bwana, ambia tafadhali bwana.
Hey, nini shida? Ambia, naona una haraka sana vipi? Na mipango na Mungu bana ya muhimu. Kwani Mungu amesemaje? Ambia, Mungu bana anataka nyama ya steki. Nyama ya kitu gani? Mimi kaniambia steki tu, madamu steki tu. Ambia basi subiri, subiri, subiri. Jamaa kazunguka nyuma, kachukua kisu, kacharanga kwenye paja pia. Akaambia hii inatosha. Musa anastuka. Si steki. Jamaa akafanyaje? Kata kwenye paja. Musa kumbuka ana mipaja yake. Jamaa akakata, amepeleka. Musa kaangalia, mara damu zimejifuta, paja yenyewe ilishakuwa tena vizuri. Au malaika. Kachukua karudi kwa Mungu. Hii hapa Mungu ambia. Sasa unahangaika kuja hadi huku. Mmoja hapo yule umekutana naye, nimetaka nyama, umeona kajiuliza. Sasa yule akitaka shida na mimi nitajiuliza eti. Musa basi basi. Mungu basi, au sio? Ehe. Ila tafadhali kwenye darasa zangu napenda kusema usigeze brother. Ndugu yangu usigeze, taratibu taratibu. Nenda hatua tusikalaumiana. Ehe, baadaye ukasikia swada ukatoa zote alafu unaenda nyumbani ila mafuta taa hamna, Mungu atakuangalia huyu vipi, ana beti katoa kwa ajili yangu. Wewe ukaanza kusema Mungu mwenyewe bana anabagua, utakufuru. Sawa? Toa kwa kiwango, anza kidogo kidogo. Kwa hiyo anishkur lillah, kwanza amshukuru Mungu. Na bwana kweli akawa na mambo mazuri, anafanya vizuri. Hata siku moja mtumwa mwenzake alivyomkuta ameshakaa majlis, watu wamemzunguka wanamsikiliza, Aambia, wewe si fulani, si ni Luqman wewe, tulikuwa tunachunga wote mbuzi. Ambia na imekuwaje? Ambia haya yote ni sidqu, ukweli wa maneno na uaminifu wa amana za watu na kufanyiana vizuri na watu, kuishi vizuri na watu, ndio kumenipandisha namna hii. Pale pale jamaa kapata somo, kachukua hikima kwamba awe na maneno ya ukweli, awe mwaminifu na vitu vya watu, lakini aishi na watu, atapanda tu. Zile zilikuwa zinakuja kwake kama vile ilham, anatamka tu yeye. Kwa hiyo ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hikima ya kwanza. Kama hujaweza kumshukuru Mungu, usijiweke katika watu wa hikima, wewe bado hekima. Kwa hiyo kama unashukuru kwa ajili ya Mungu, kaleta mtihani, utamshukuru. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajabun, ni maajabu yashangaza, yafurahisha kwa jambo la muumini Muislamu. Akipata jambo la kheri akamshukuru Mwenyezi Mungu, anapata malipo na Mungu anamuongezea. Na akipata jambo la tatizo akifanya subira akamshukuru Mwenyezi Mungu, pia anapata malipo na Mungu humletea mbadala wa kheri ile. Yaani Muislamu akipata tatizo kwake neema, akipata neema kwake hana cha kupoteza. Kwa ukipata tatizo, mashallah, alhamdulillah, huu mtihani Mungu kanipa nione nitafanya subira. Sio tena ndio mtihani pana waka, si swali tena, msikiti ule haufai. Viatu vyako vyenyewe umenunua bei gani bana? 8,000. Hata kama umenunua 20,000 ndio ache kuswali uchukie msikiti mzima. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu, fanya subira, au sio? Mungu atakuletea kwa njia. Kwa hiyo hutaogopa kushukuru, wala hutopiga mtu kofi, wala hutoshangaa mtu kafiwa anasema alhamdulillah, au sio? Waman, na yoyote yule. Umeona Mungu sasa anafungua hapo. Hii ilikuwa kwa Luqman, kapewa hikima, mshukuru Mungu. Lakini yeyote yule yashkur, anayetoa shukurani, anayeshukuru, kuanzia kumshukuru Mungu hata kuwashukuru watu. Mtu akikufanyia jambo zuri usisite, sio aibu, asante, shukrani. Jifunze kusema hivyo. Awe mkubwa, awe mnyonge, awe mbaya wako, mzuri wako, haki yake kukufanyia.
Asante, shukrani. Na hii ndio moja ya neema ambazo ziko Tanzania. Ukitoka hizi nchi zetu za jirani zote ili kitu hamna. Unanunua kitu dukani kwa hela yako, eti naomba, alafu anakupa asante bwana. Kula sia nipe, nipatie, lete. Na ukitoa hiyo hakuna. Shukrani muhimu. Huko Ulaya wasiokuwa na dini walipojua haya mambo wameweka sheria za tip. Watu watoe shukrani kwa njia ya tip. Ndio kufanyia kitu sawa eh? Wa man yashkur, yoyote anayetoa shukurani. Na nimesema hivi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi, man lam yashkuri nnasa, mtu ambaye hawezi kuwashukuru wanadamu wenzie, lam yashkuri llah, hawezi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo yoyote anayetoa shukurani ajue wazi, linafsihi, ni kwa faida yake. Unapotoa shukurani, basi unafanya shukurani ile, faida inakuja kwako. Usione tu jamaa atajiona eti, wewe mpe tu shukurani, asante bwana. Ndio wale waungwana zamani, hata mtu akimfanyia baya anambia shukrani, asante bwana. Sasa mbona hivi tena? Bana bwana, sikiza bwana, sio hivyo bwana. Yaishe ndugu yangu. Siku hiyo niliuliza mtu, sasa tatizo nini pale ulichoogopa? Sasa mtu wa yangu nimeshamdunda hapo, anambia asante tena. Hao ndio wakawi kwenda kukaa usiku kucha akakesha alamtara. Kaogopa sio? Sasa mtu umempiga umemuonea, akamwambia asante bwana, shukrani bwana. Ukawi kwenda kumkuta usiku kakazana tu alamtara anazitafuta 10,000. Bwana tumuombe msamaha, kamuomba msamaha mwenyewe. Lakini angemtukana angemwacha, angejua huyo hana maana. Kwa hiyo unapotoa shukurani, kwanza faida li nafsihi, kwa ajili yake mwenyewe, humsaidii mtu. Hizi sadaka kutoa ni nini? Sunna. Unapotoa hapa sadaka humsaidii imamu, katibu wala mweka hazina wa msikiti eti watakula. Unajisaidia wewe kwa sababu umetekeleza shukurani kwa Mungu, kwamba kanipa hela hii natoa nampa Mungu. Sasa Mungu atajua mwenyewe. Kamwacha yule aile, aibe, afanyaje? Wewe anakuhusu. Wewe uliyempa si yupo. Wewe uliyempa yupo. Wala usibabaike, macho yasikutoke. Mungu ameambia watu wachinje katika An'am ile. Anasema Mungu haimfikii nyama wala damu. Sasa tukichinja tunawagaia watu. Wewe Mungu anakupima wewe moyo wako kwake. Maana yake ukitoa, mnisamee lakini mkitoa sadaka maana yake mnatoa watu wakafanyaje? Wakale. Huo ndio ukweli. Huo ndio. Oh, mimi nawakomoa wale. Sadaka yangu hali mtu nanunua umeme uniti 50. Si ndio? Uniti unaleta. Ule umeme ulivyonunua, umenunua wapi? Hawali. Si ndio sadaka yako umekula. Muuza umeme sikala. Si tumeelewana? Au sio? Mimi sadaka yangu nitamlipa huyu anayefagia au naleta fagio. Ndio tayari hivyo. Huyu anayefagia si ndio nakula sasa? Basi. Ila hapo na wewe kama kiongozi wa msikiti usile sile watu mpaka wakakasirika. Twende huku na huku, sio? Wama yashkur, anayefanya shukurani huyu, fa innama, hakika si vingine, yashkuru li nafsihi, shukurani hii anafanya kwa faida yake. Tushaelezana maana ya shukurani Kuanzia maneno na vitendo, ni kwa faida yake mwenyewe. Waman kafara, na yule anayekwenda kinyume na shukurani, anayekwenda kinyume na neema, anayekufuru. Maana kinyume cha kushukuru ni kuasi, ni kufanya ubaya. Kama usipomshukuru mtu utamfanyia ubaya. Ndio anasema shukurani ya punda. Yaani wewe baada ya umemlisha majani vizuri anakutia teke tena.
Kwa hiyo waman kafara, mwenye kufanya ubaya, fa inna Allaha, atambue wazi hakika ya Allah ghaniyun, Allah ni mkwasi, Allah ni tajiri, Allah si muhitaji, amejitosheleza. Wewe ukifanya ubaya wako wala si muhitaji wa hizo shukurani zako. Lakini pia licha ya ghaniyu, hamidun, Allah subhanahu wa ta'ala ni hamidun, ni mwingi wa kushukuriwa, mwingi wa kusifiwa. Wewe ya kwako moja ikikosekana wala haisumbui. Kuna malaika huko, kuna waja wake huko, kuna viumbe hawa, majini, kuku, mbuzi, nani nani, sawa eh? Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ghaniyun, Mwenyezi Mungu si muhitaji, amejitosheleza. Ile ilikuwa kwa ajili yako tu. Kwa hiyo ukifanya ubaya pia ni kwa ajili yako, umsumbui Mungu wala umkeri wala umpunguzi. Tena hamidun, ni mwingi wa kuhimidiwa, mwingi wa kushukuriwa.